Naam, kwa heshima na taazima, leo tunaendelea na masomo yetu kupitia YouTube ya chaneli Kapilima Wizard, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, ulike, kucomment na kushare, lakini bonyeza kwenye kengele hapo, moja kwa moja utakuwa umejiunga nami, na kila somo linalokuwa linakuja basi utakuwa wa kwanza kupata elimu hiyo. Na leo nitaonesha au kukufundisha jinsi ya kumvuta mtu kimapenzi. Jinsi ya kumvuta mtu kimapenzi. Unatakiwa utumie nini na nini na ufanye nini na nini. Karibu jiunge nami. Utanipata Instagram kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima. Lakini Facebook nitafute kama Sile Mitishamba na Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima au Maarifa Yangu. Twitter ni follow Kapilima Wizard, like nitafute kama Kapilima Wizard. 0653868559, 0653868559 utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp. Na 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp pia, kawaida unaweza kunipata. Vitu gani ambavyo unatakiwa uanze kuandaa kwa ajili ya kumvuta aliyekuwa mbali? Unatakiwa utafute kitambaa cheupe. Unatakiwa utafute kitambaa cheupe, uchore pale visisila au picha za watu wawili, mke na mume. Baada ya kumaliza hivyo, utachukua surati Alam nashrah laka sadraka wa wazana anka wizlak alladhi ankaza zalak walafana laka dhikraki fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra. Unaishia hapa, inna ma'al yusri yusra. Ukishamaliza ukiandika yote mpaka ukifika hapa, unazungushia zile picha za watu wawili, unaandika majina yako, unaanza fulani bin fulani, ninakuita mimi fulani bin fulani. Unaandika shikeri za moto na shikeri za upepo na shikeri za maji. Vile vitambaa andika viwe vitatu, shikeri ya moto, ya maji na upepo. Baada ya hapo, kimoja utakwenda kufunga juu ya mti, kingine utafukia kwenye maji, kingine utakichoma moto. Lakini kabla ya kuchoma, unatakiwa ufushe na mafusho haya: ubani mushtaka au ubani mashtaka, ubani zuhula na ubani maiti au ubani maombi. Unafushia kwa maombi maalumu ukisema: Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, wewe ndio mfanyaji wa kila jambo na wewe ndio mwenye nguvu na mamlaka. Basi ninaomba unirudishie huyu fulani bin fulani popote alipo, aje kwangu kwa mapenzi yaliyokuwa ya dhati, kama ni wangu. Kwa nini nakwambia kama ni wako? Kwa sababu mwingine anaondoka kwa sababu sio wako, na ukimlazimisha kumrudisha utapata matatizo, na kila mara utakuwa uende kwa waganga ili kwenda kutengeneza.